Karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Siku kubwa ni siku kuu kwa wapenzi wa soka. Kila mtu yuko hapa kushuhudia nini kitakachotokea. Macho, masikio ni katika dimba hili la kimataifa la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kila mtu anawaza ni nini kitatokea katika dabi ya Kariakoo. Presha ni kubwa, kila mtu anawaza atapata ushindi ama hali itakuwaje. Timu dume hizi kutoka Kariakoo, Dar es Salaam zinakutana katika dabi hii ambayo inatazamwa na watu wengi barani Afrika, inatazamwa na watu wengi katika ulimwengu wa soka. Kila mtu anataka kuona nini kinatokea katika ligi hii bora kabisa, nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Simba Sports Club wakiwakaribisha Yanga katika mchezo wa NBC Premier League. Na kabumbu imeshaanza hapa. Ujambo na karibu sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni mechi ya wanaume wawili. Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Otos Baleke, na wameshaanza kona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Oh! Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake, mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC Henock Inonga Baka Varane anamchanganya Djigui Diarra mapema kabisa, naiona jehanamu hii hapa, parapanda imelia kwake, kasimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu. Henock Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu,
Kibu Denis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis.
aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu, ni burudani mitaa ya Msimbazi.
Simba Sports Club wameigeuza siku ya maadhimisho ya wakandaji kwa kuwakanda Simba Robertino na Juma Mgunda ni fulu shangwe.
Mchezo wa tatu Robert D. Oliveira anawafunga Yanga. Aliwahi kuwafunga akiwa na Apere ama APR ya Rwanda, akawafunga na Vipers hapa kwenye Yanga Day, na leo anawakanda Yanga akiwa na Simba Sports. Mchezo wa ligi, mchezo wa 26, mchezo nambari 184. Skipa Bakari Nondo Mwamnyeto aamini wanaruhusu mabao 13 sasa baada ya 11 kabla mchezo huu.
Henock Inonga Baka ambia baba, midomo tumefunga, tumekata ulimi. Hakika ni pigo lingine kwa wananchi Yanga, wanapoteza dabi ya Kariakoo.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.